Kutoka kwa Hafsa bintu Sirin rahimahullah. Athari hii yasema, as-saumu junna, saumu ni kinga, ma lam yaghriquha sahibuha, ikiwa yule mfungaji hatoivunja hiyo kinga. Wenye kutafsiri hii athari wamesema junna ni kinga, mithlu turs, mfano wa ngao ambayo mpiganaji huitumia anapokuwa vitani. Zamani watu wakienda vitani walikuwa wakibeba silaha, silaha yatumika kwa kupiga, wakibeba na ngao. Ngao hutumiwa kuzuia silaha ambazo zinakuja kwako. Kwa hivyo wewe utapiga kwa silaha yako, ukipigwa wewe unazuia kwa kutumia ngao, inaitwa junna aturs, ngao ama kinga. Sasa saumu hii ambayo sisi twafunga, tumeambiwa ni kinga, ni ngao, inakukinga wewe na moto wa Jahannam. Mwenye kufunga Allah amechukua ahadi, ikiwa saumu yake itakubalika, iwe ni saumu sahihi, Allah amemhifadhi na moto wa Jahannam. Mungu atamkinga na moto wa Jahannam. Kwa hivyo saumu ni ngao. Kwa sasa hutumika kama bulletproof. Ukakuta wanajeshi ama wapiganaji kuna vijikoti fulani wamevaa, risasi ikija inagonga vile vikoti ambazo ni bulletproof, haingii ndani ya mwili. Kwa hivyo inakinga ile silaha isimpate. Ndiyo saumu nayo ni kinga, hukukinga wewe uliyefunga kutokamana na moto wa Jahannam, kwa masharti ma lam yaghriquha sahibuha, ikiwa mwenye kufunga hatoivunja ile ngao. Ile ngao yako ulioishika ili ikusaidie ni mpaka iwe haikuvunjika. Lau itavunjika, silaha zikija zitafanya nini? Zitaingia. Kwa hivyo na wewe mfungaji, saumu yako ni kinga ikiwa hutoivunja. Wa gharquha, na kuivunja saumu yako, alghiba, ni kusengenya. Allahu akbar! Ni wengi katika wafungaji katika zama tunazozungumza humaliza nyakati zao katika mchana wa Ramadhani kwa kusengenya. Tumekuwa wasengenyaji wakubwa katika kupumbaza saumu zetu. Mtu atakaa barazani, kazi yake ni kusengenya tu, kama kwamba yeye ni malaika ameteremshwa kutoka mbinguni, hana kasoro. Kipita mtu ana kasoro, haya. Kimpita yule ajua kasoro yake, haya. Akipita mwingine ajua kasoro yake, haya. Tumekuwa letu ni hilo tu, kusengenyana tu, mpaka tumeingiliwa na Ramadhani, bado tuendelea kusengenya. Kwa hivyo utafunga mchana kutwa ikiwa umejiweka na njaa na kiu, saumu yako Allah subhanahu wa ta'ala hakuitakabali. Saumu ni kinga, lakini kwa sharti mfungaji awe hakuivunja ile kinga yake, na kuivunja kinga ni kusengenya. Mwenyezi Mungu atuwafu na ugonjwa huu wa kusengenya. Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka anta tawwabur rahim wa salli allahumma ala abdika wa rasulika Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanaka rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanaka allahumma bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.